Tuombe. Ee Mungu uliye asili ya rehema zote na mema yote, ulionyesha kuwa dawa ya dhambi ni kufunga, kusali na kutoa sadaka. Uwe radhi kutazama ungamo hili la unyonge wetu, ili maadamu tunanyenyekezwa na dhamira zetu, tuinuliwe daima na rehema yako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Kutoka. Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu huko Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto aliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, Nao wakiniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko nimewatuma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Neno la Bwana. E nafsi yangu, muhimidi Bwana, naam, vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu, muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa watu wote walioonewa. Alimjulisha Mungu njia zake, alimjulisha Musa njia zake. Wana wa Israeli matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Wakati ule walikuwapo watu waliompasha Yesu habari ya Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, Je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 14 na 8 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, wadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mzabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake, tilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye pema, la usipozaa ndipo ukatwe. Neno la Bwana.
Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye alipomwomba mwanamke Msamaria ampe maji, alikwisha kumjalia paji la imani. Alipenda kuionea kiu ya imani ya yule mwanamke, hata akamwashia moto wa upendo wake Mungu ndani yake. Kwa hiyo nasi tunakushukuru na kukutangaza uwezo wako pamoja na malaika, tukisema bila mwisho.
Kila lugha, watu na taifa, tunapata nuru katika neno lako. Wana na mabinti wanyonge waliotawanyika wanakusanywa kwa mwanao mpenzi. Kama mwali wa moto, tumaini langu linawaka. Wimbo wangu ufikie. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia. Chanzo cha uzima usio na mwisho, kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Ee Bwana, tunakuomba ongoza nyoyo za waamini wako na uwe radhi kuwajalia watumishi wako neema hii, kwamba kwa kudumu katika kukupenda wewe na majirani waweze kutimiza utimilifu wa amri zako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo. Nawatakia Dominika njema.
Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.